Gilly Bonny Online TV.
Wanafunzi wa tasnia tofauti kutoka vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam wamempongeza Wanafunzi wa tasnia tofauti kutoka vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam wamepongeza hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaongezea pesa zao za kujikimu hadi kufikia shilingi 10,000 kwa siku. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi hao wamesema ongezeko hilo la pesa ya kujikimu lililokuwa ombi lao kwa muda mrefu, na wanamshukuru Rais Samia kwa kulifanyia kazi kwa haraka, ikiwa ni miaka miwili tu tangu awe rais wa Tanzania. Aidha, wanafunzi hao wanaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusu kufanyika kwa mabadiliko ya mitaala ya elimu ya Tanzania, ambapo wamedai itawafanya waweze kujiajiri baada ya kumaliza masomo yao.
Tamko la Mheshimiwa Rais la kuendelea kufanyiwa mabadiliko kwa mitaala ya elimu za juu, sisi tumelifurahia na tumelipokea kwa shangwe kwa sababu linahakikisha elimu inayotolewa na kasi ya dunia vinaenda sambamba. Alizungumzia pia swala kwenye mitaala hiyo hiyo, alizungumzia swala la kutolewa kwa elimu ya nchi yetu, historia ya nchi yetu, kwa maana ya kwamba kama wanafunzi na kama vijana ni muhimu sana kujua wapi nchi yetu ilitoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea. Kwa hivyo kubadilishwa kwa mitaala kwenye maeneo yote, kwenye kozi zote za elimu ya juu, lakini pia kutolewa kwa elimu ya historia ya nchi yetu kunatusaidia sisi tuweze kujua wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea, na kuhakikisha elimu yetu inakuwa imara kuingia kwenye soko la ushindani. Kwanza binafsi kama rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kupitia mazungumzo yale niliona nia thabiti ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na hususan kwenye eneo la elimu na eneo la afya, kwa sababu sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu afya pia inatugusa directly kupitia mfuko wa bima ya afya. Nia ya Mheshimiwa Rais kwa ujumla naweza kusema ni visionary. Anaangalia mbali na anaangalia mbele sana. Ukiangalia maeneo haya makubwa matatu ya elimu, kuongezeka kwa shule za shikizi, kufutiwa ada kwa advanced level education, lakini pia kubadilishwa kwa mitaala na kuongezeka kwa fedha za kujikimu, zinatuthibitishia na zinatuhakikishia kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anataka elimu ya wanafunzi wa Kitanzania, elimu ya juu, elimu ya vijana wa Kitanzania inaimarika, inaongezeka na inaingia kwenye soko la ushindani, kwa maana ya kupambana na vijana kutoka nchi mbalimbali, kwa maana ya experience, exposure na platform. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kupitia maongezi yake na aliyotuahidi na changamoto ambazo ametuhakikishia ataendelea kuzitatua, zinatuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais ana nia thabiti ya kuhakikisha elimu ya Tanzania inazidi kuimarika kila siku. Habari, kwa jina naitwa Spencer Minja, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nipo hapa kutoa shukrani zangu na pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku za hivi karibuni tulizungumza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na hususan tuliongelea elimu ya juu kwa maana ya vyuo na vyuo vikuu. Mheshimiwa Rais alitoa mwangaza kwa vijana na hususan wa vyuoni kwenye maeneo makuu matatu ikiwemo experience, exposure, platform pamoja na networking. Nitazungumzia maeneo machache ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuyaongelea na kuyagusia ambayo yameweza kutuimarisha na yametuongezea nguvu wanafunzi wa vyuo vikuu. Eneo la kwanza ni eneo la mikopo. Mheshimiwa Rais hivi karibuni aliongeza fedha ya mikopo kufikia bilioni 654 na hivyo kuhakikisha vijana wengi zaidi wanapata fursa ya kuendelea na masomo yao ya vyuo vikuu kwa maana ya kulipiwa ada pamoja na kupata fedha ya kujikimu. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliongeza fedha ya kujikimu maarufu kama BOOM kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000 na hivyo kuhakikisha wanafunzi wengi wanaondokewa na changamoto za malazi, fedha ya chakula, fedha za stationaries na fedha mbalimbali za kujikimu. Lakini pia kupitia Wizara ya Elimu tumeshuhudia mradi mkubwa wa HEET ambao umeweza kusomesha wakufunzi wa vyuo vikuu kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata experience na kuongeza masomo yao, na hivyo kuhakikisha wanaporudi nchini kwetu wanakuwa na ujuzi na uimara mzuri wa kutufunza sisi hapa. Lakini pia kupitia mradi huu wa HEET tumepata scholarships mbalimbali.
Na hivyo wanafunzi wengi wanapata fursa ya kwenda nchi za nje na kuweza kuongeza elimu zao, lakini pia kupata experience na networking. Eneo jingine ni kuimarika kwa elimu ya shule ya msingi. Kupitia Wizara ya Elimu tena tumeona ongezeko la shule za shikizi ambazo shule hizi zinahakikisha wanafunzi wenye umri mdogo hawateseki kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kupata elimu zao, na hivyo kuhakikisha idadi ya wanafunzi wanaoingia chuo kikuu kuwa kubwa zaidi na kuongeza elimu zao. Lakini pia kwenye hili swala la kuongezeka kwa shule za shikizi tumeshuhudia kufutwa kwa ada ya sekondari kwa maana ya Advanced Level Education. Kufutwa kwa ada hii kunasaidia wanafunzi wengi zaidi kuweza kupata elimu, lakini pia kuhakikishia wanapata elimu ya chuo kikuu pale ambapo wanahitimu masomo yao na kufanya vizuri. Lakini pia hivi karibuni kupitia wizara hii hii ya elimu tumeshuhudia kuongezeka kwa wanafunzi wa kike wanaojiunga na elimu ya chuo kikuu kupitia Samia Scholarship. Samia Scholarship imeongeza idadi ya wanafunzi wa kike wanaolipiwa ada na kuja kujiunga na masomo ya STEAM kwa maana ya sayansi, hisabati pamoja na elimu tiba eneo la afya. Reaction ya wanafunzi baada ya ongezeko la fedha ya boom kutoka 8500 mpaka shilingi 10,000 ilikuwa ni ya furaha na ilikuwa ni ya pongezi nyingi, na hasa pale ambapo niliporudi chuoni, kwa sababu fedha hii ya kujikimu inawagusa wanafunzi kwenye maeneo yote ya msingi wanapokuwa wanaendelea na masomo yao. Eneo la kwanza la msingi ni fedha ya chakula kwa maana ya cafeteria and food. Lakini eneo la pili ni fedha ya stationery. Eneo la tatu ni fedha kwa ajili ya malipo ya kodi pamoja na accommodation. Kwa hivyo unapoongeza fedha ya mwanafunzi, na ikumbuke imeongezwa ya siku kutoka 8500 mpaka shilingi 10,000, unamhakikishia mwanafunzi kwamba anapata chakula cha uhakika, anapata malazi ya uhakika kwa maana ya accommodation, lakini eneo la tatu anapata fedha za stationery kwa maana ya printing pamoja na fedha nyingine. Kwa hivyo kwa pamoja wanafunzi tumefurahi sana, tumeshukuru sana na tutaendelea kushukuru sana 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 sana.
Habari, kwa jina naitwa Leticia Richard, ni katibu wa Bunge, Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wanafunzi na wasomi wa Tanzania. Kwanza kabisa katika mambo makuu matatu, katika swala la mikopo, kutuongezea bajeti ya mikopo kwa wanufaika wote, pia kuongeza kiasi cha kujikimu kutoka 8500 kwa siku mpaka 10,000. Kwa kuzingatia ugumu wa maisha ya sasa na kupanda kwa gharama, hivyo ameona ni vyema kuongeza kiasi ili wanafunzi tuweze kuishi vizuri na kuwa na mazingira mazuri na wezeshi ya kujifunzia. Vile vile, naomba kumshukuru kwa kutambua umuhimu wa masekta binafsi katika kushirikiana na wazazi ili waweze kuwawezesha wanafunzi kusoma. Ametolea mfano benki ya NMB imekuwa tayari kuchangia kiasi kikubwa cha fedha ili kuwakopesha wafanyakazi ambao wameajiliwa kwenye benki ile ili kupata pesa. Kingine naomba kumshukuru katika kutanua masuala mizima ya mitaala, kuboresha mtaala. Tunajua vijana wengi walikuwa wakilalamika kwa nini elimu ya Tanzania haimwandai kijana kujiajiri mwenyewe, lakini Mheshimiwa Suluhu Hassan amelitambua hilo na ataboresha mitaala ya kielimu ili kumwezesha mwanafunzi kuwa na ujuzi binafsi, hata kama akimaliza elimu ya juu awe na uwezo wa kujiajiri mwenyewe katika kuendeleza maisha yake na si kutegemea ajira serikalini. Hivyo kwa niaba ya Bunge la Serikali tukufu ya Daruso, tunamshukuru mama na tupo pamoja naye, tupo pamoja na serikali, tutaongea kwa yote mazuri ambayo anayafanya na tukipata sehemu ya kushauri mfumo mzuri wa elimu tutashauri. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tupo pamoja na wewe. Tunatambua jitihada zako katika elimu kutusaidia ili tuweze kufikia malengo na kuinua nchi yetu kwa pamoja. Shukrani sana.
Habarini za saizi, majina yangu ni Eric Alex Eric Hamisi, ni mwanafunzi wa Shule Kuu ya Biashara, nasoma Bachelor of Commerce in Finance, ila pia ni waziri wa fedha, mipango na uwekezaji, serikali ya wanafunzi Daruso Mlimani. Ningependa kuchukua nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makuu matatu ambayo ametufanyia wanafunzi wa elimu ya kati na elimu ya ngazi ya juu.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza mikopo takriban bilioni 654 imeingizwa kuongeza wanafunzi wanaonufaika na mikopo hiyo. Nimesaidia zaidi ya maelfu wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambavyo viko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ila pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuongeza hela kujikimu ya siku kutoka 8,500 mpaka 10,000, ili sasa na ongezeko ya takriban asilimia 18. Hii itamsaidia mwanafunzi maisha yake ya kila siku, ikiwemo maisha ambayo atachukua kununua chakula, malazi yake, kugharamikia stationery ambayo inaongeza quality ya elimu ambayo wanakuwa wanaifanya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ila pia nipende kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuingia mikataba na kampuni kama NMB ambayo itasaidia kukopesha wazazi ambao wanapata shida sana kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata haki ya msingi ambayo ni elimu. Hiyo nitaongeza chachu ya wanafunzi ambao watapata fursa ya kuelimika ili wasaidie katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo pia nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mikataba hiyo ambayo anaingia, ambayo ananufaisha wazazi, wananufaisha wanafunzi ili kupata haki yao ya msingi ambayo ni elimu. Ila pia ningependa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa anaweka kwenye miundombinu ya elimu ambayo inawaandaa watoto kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, au sio tu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ila elimu ya ngazi ya juu ambayo itawanufaisha wao kujitafutia fursa kujiajiri. Na fursa kujiajiri kama tunavyojua inasaidia kuimarisha uchumi wetu, na hivyo tunakuwa tunakamilisha zile ndoto ambazo ilani inasema au serikali inatakiwa kutimiza kwa wanafunzi au kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anawafanyia wanafunzi, sio tu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ila kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu vitu anavyofanya ndo chachu ya kutengeneza uchumi ambao sisi hapa wananchi tunautarajia. Nashukuru.
Majina naitwa Margaret Agustino Mrema, Waziri Mkuu, Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutualika Ikulu tarehe 11 kwa ajili ya kusikiliza wasomi wa elimu ya kati pamoja na elimu ya juu. Na kuna ahadi ambazo ametupa katika kuboresha elimu kwa watu ambao tunasoma elimu za juu. Swala la kwanza kabisa tunamshukuru ambalo amelifanyia kazi muda ule ule ni swala la kuongezwa kwa pesa kwa wanufaika wa BOOM, pesa za kujikimu kimaisha wanapokuwa chuoni. Kutokana na kubadilika kwa hali ya maisha, pesa zetu zimekuwa kidogo hazikidhi mahitaji ya wanafunzi. Kwa kuliona hilo, Rais Samia Suluhu Hassan kwa muda ule ule katika kikao aliweza kutusaidia kupandisha pesa ile kutoka 8,500 mpaka shilingi 10,000. Na swala lingine ambalo mama ameweza kuliona ni swala la kubadilisha mtaala, kuweza kuwaandaa wanafunzi wa elimu ya juu kuweza kwenda mtaani na kuweza kutafuta ajira zao peke yao kuliko kusubiria ajira kutoka serikalini. Hii imeonekana kuwa changamoto kubwa sana kwa sababu wanafunzi wengi wanamaliza elimu ya juu, wanaenda mtaani, wanashindwa namna ya kujiajiri kwa sababu tayari hawakutengenezewa mazingira walipokuwa chuoni. Kwa kuliona hilo, ameahidi kutengeneza mtaala na kutuweka katika mazingira ya sisi kuweza kujiajiri tunapokuwa mtaani ili kujenga uchumi wa taifa letu. Asante.
Okay. Kwa majina naitwa Farashu Shehe, mwanafunzi wa Chuo Kikuu Shirikishi cha Afya Muhimbili. Kwa hapa kuwasilisha shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na ongezeko la mkopo especially kwenye kipengele cha BOOM kutoka kwenye 8,500 mpaka shilingi 10,000. Kwa kweli wanafunzi tunashukuru sana, itatusaidia sana katika mchakato wetu wa kupata elimu. Tunamshukuru sana mama kwa kusaidia jambo hili. Mabadiliko ya mtaala kulingana na mabadiliko ya kidunia ni jambo muhimu sana na linahitajika sana katika nchi yetu ili kuwapa vijana wigo na uelewa zaidi kwenye kutafuta ajira huko mbeleni baada ya kumaliza masomo yao. Itasaidia vile vile kutupa uwezo wa kwenda kutafuta ajira nje ya nchi na kuweza kupata vigezo hivyo ambavyo wenyewe wanavihitaji. Hivyo basi tunashukuru na tunasubiri kwa hamu sana mabadiliko ya mtaala huu ili iweze kutusaidia huko mbeleni. Kwenye ule mkutano aliofanya na TAHLISO ameonyesha nia kwamba na ametupa nguvu kwamba viongozi wa kike tujitokeze, kwani tusiogope na tuwe na shauku ya kushiriki na kuwa kwa viongozi, kwani tunaweza. Kama yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, basi mwanamke yoyote anaweza kuwa kitu chochote na jambo lolote ataweza kulikamilisha vile tu atakavyo yeye akiamua.
Kwa majina naitwa Dina Steven Giga, ni mwanafunzi wa udaktari wa binadamu katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS.
Pia ni mnufaika wa Samia Scholarship. Kipekee ningependa kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza kiasi tunachopata. Kipekee napenda kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza kiasi cha fedha ambacho huwa tunapata kwa siku sisi kama wanufaika wa mikopo kupitia bodi ya mikopo kutoka shilingi 8,500 mpaka 10,000 kwa siku. Pia ningependa kumshukuru Mama Samia kwani wamesema wana mpango wa kubadilisha mitaala yetu ili kutupa elimu ambayo itatuandaa sisi kama wanafunzi baada ya kuhitimu masomo yetu tuweze kujiajiri, pia tuweze kufit katika sekta ya ajira kiujumla. Yeah. Kwa ujumla hii inaonyesha ni namna gani serikali yetu Tanzania ina mhemko juu ya kudumisha ustawi wetu sisi kama wanafunzi vyuoni na hata sehemu zingine pia. Hasa hususan hii kitu ya kuongeza hela wanaotupa kwa siku kupitia bodi ya mkopo itatupunguzia msongo wa mawazo madarasani ambao huwa tunapata baada ya kuishiwa na pesa, na hii itaweza kuzidisha umakini wetu darasani, kutusaidia tuweze kusoma vizuri na kufaulu. Asante. Hiyo the point ya kuwa tu mnufaika wa Samia Scholarship. Kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana rais wetu sana sana. Mungu akubariki. Na kuongeza kiasi cha fedha kama tulivyosema itazidisha ufaulu wetu. Kwa nini? Kwa kutusaidia kuweka umakini mkubwa katika masomo yetu, lakini pia hii inatupa motisha kuona umetupa zawadi kubwa zaidi. That means tutaongeza juhudi zaidi, tutajituma zaidi katika masomo yetu ili tuje kupata vijana walioimarika katika their educational fields. Baada ya kumsikia Mheshimiwa Rais juu ya kuongeza kiasi cha fedha ambacho anatupa kwa siku 8,500 mpaka 10,000, kusema ukweli nilifurahi sana kwa sababu nilianza kupata, yani kukumbuka namna gani ile nakaa darasani nawaza hela imeisha, boom liko mbali and all that. So kwa vile anaongeza sasa hivi kiasi cha fedha, automatically hata namna ya kuisha, yani nitapata siku nyingi zaidi nikiwa na hela, nitafocus zaidi kwa siku nyingi sana darasani. Kwa mimi nina imani sana kuongezeka huku kwa fedha hakutanisaidia peke yangu, bali na wanafunzi wote itatusaidia tuweze kufaulu. Kwa nini? Umakini wetu darasani utaimarika zaidi na zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.